Hapa ndio mlima wa Mzeituni ambapo Yesu alikuja kuomba pamoja na wanafunzi wake. Ni wiki wanadai wiki ya mwisho kabla ya kwenda msalabani, na ndiko mahali ambapo alikuja kuomba. Sehemu iko pale, lakini zamani hizo nakuta ni mawe tu. Sasa wameweka majengo ya namna hii kama kumbukumbu, lakini Yesu aliomba sehemu hii hapa down mahali tulipotoka. Aliomba na wanafunzi wake na pia akawafundisha namna ya kusali. Kwa hiyo hapa ndio eneo lao, na miti kama hii ni ile miti ambayo ndio mizeituni yenyewe, olives, ambayo unaona mwingine wa miaka kama hiyo, miaka mingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na sisi tumekanyaga maeneo haya ili uthibitisho wa kibibilia kwamba Biblia ni hai, Biblia inaishi, Biblia ni kweli, na Yesu Kristo aliyovaa mwili akituonyesha kielelezo kwamba alipita eneo hili. Leo tunambariki Mungu sana, tunambariki Mungu kwa hatua hii. Amen. Sana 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 mbarikiwe yaye kwa jina la Bwana.
Sana.
Yesu alipita hapa akiwa amepanda punda na mwanapunda akielekea Getsemane, akitokea mlima wa Mizeituni.
Yes.
Na alipofika pale aliona mji akaulilia, sawasawa na kitabu cha Luka 19:41. Aliulilia mji sema, laiti mngejua saa yapasayo amani, lakini yamefichwa machoni penu, maana saa inakuja ambaye adui watawazunguka na kuwahusuru pande zote, msiwaachie jiwe juu ya jiwe. Nilikuwa naangalia huo mji, ndio maana leo naona msikiti huu ambao ilikuwa ni hekalu la Suleiman, leo hii limejengwa msikiti. Leo wanagombania msikiti, na hapo hapo ndio Isaka ilipotolewa na Ibrahim. Agano la Kale lilikuwa wanaita mlima Moria. Agano hilo wakati Ibrahim, Mungu alipomwambia mtoe mwanao peleke mojawapo ya mlima Moria, ndio alimleta pale. Kwa utaona jambo hili lilivyo la historia. Lakini hapa tunapopita ndiko ambapo Yesu alipita na mwanapunda tokea juu kabisa, ni juu sana, na hata ukitembea unaona magoti yanapata shida kidogo, na ni joto kali.
Ni joto nimevaa kofia.
Ndio maana tunavaa kofia na miwani, angalau macho yasiumia na jua, unashindwa kuangalia vizuri. Jua ni kali sana, joto. Kwenye mlima Mzeituni ambapo Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Na baada ya kutoka huko sasa aliagiza aletewe punda na mwanapunda kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo alipoletewa hiyo punda mwanapunda, tumepita ile njia yote, mteremko ni mkali sana kutoka mlima wa Mzeituni juu kushuka. Sasa alikuwa anaposhuka Yesu Kristo, tumefika mahali akiwa anakuja, akafika eneo hili. Alipofika eneo hili hapo mahali wenzetu hao wanaotoka mataifa mbalimbali wamesimama hapo, basi na sisi tuko chini yake kidogo. Alipofika hapo, Biblia anasema aliuona mji. Huu ndio mji wa Jerusalem kipindi hiyo ulikuwa umejengwa miaka hiyo, na inasemekana alipoona ule mji sawasawa na Luka 19 na 41, aliulilia mji akasema, ingejua saa yapasayo amani. Kwa hiyo ilikuwa ndio anashuka hii barabara na mwishoni akaenda Getsemane, pale ambapo alienda kuomba, na mwishoni akasema na wanafunzi wake kwamba atasalitiwa, mmoja wenu atanisaliti. Na hiyo Getsemane bado hatujafika, tutaiona pale chini. Na ule mji ulikuwa na sifa nyingi tu za kibiblia, Agano la Kale. Unapoona pale ni kama lango, watu walikuwa wanaingia kwenye lango la kwenda kuabudu zamani hizo, lango la kwenda kuabudu kule. Unaona ule msikiti kule ulikuwa mahali wanaendaga watu kuabudu, kipindi hiyo bado haujawa msikiti. Na kwa sababu hiyo unaweza ukaona pia huku kuna makaburi mengi sana, ambapo tunaambiwa kwamba kuna watu wengi sana wanalipa fedha nyingi sana. Wanasema siku moja wakifa Nao waje wazikwe hapa ili siku Yesu anapokuja ama siku ile Yesu anatokea, anapoleta ule ufufuo, na wao waweze kufufuka, maana watakuwa karibu. Hiyo ni imani za watu tofauti tofauti, lakini tunaamini mahali popote ulipo duniani, ama umezikwa baharini ama kwenye vichaka, kama ulitembea na Kristo Yesu, baada ya ufufuo utafufuka pamoja na Bwana. Mungu akubariki sana, na tunashangaa huu mji jinsi ulivyo. Historia kubwa iko kwa mji huu, na hizo mnazozisikia ni sherehe za na wale watoto wanao graduate, kama ni vile siku ya sikukuu kwao, watoto wanaohitimu.
Watoto wamegraduate. Yes.
Kwa hiyo tunashukuru tuko salama. Hii nchi ya Israel, hasa hapa Jerusalem, matukio makubwa yaliyofanyika kama unavyoona ule msikiti mkubwa kama nilivyosema, ni msikiti ambao mwanzo kabla huo msikiti ulikuwepo ni hekalu la Suleiman. Watu walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja kuabudu mara moja kwa mwaka, na malango yaliyokuwa yanapita mageti yao ndio yalikuwa yale pale, wanapita kwenda kuabudu. Na miaka ilivyoenda, Waislamu naye walikuja kuinuka wakavunja lile hekalu la Suleiman wakajenga msikiti. Ndio maana unaona ule msikiti sasa ndio ambapo wanapigania hawa. Na zamani hizo, kama historia inavyoeleza kwenye Mwanzo sura ya 22, Ibrahimu aliamuriwa na Mungu. Kuna sehemu tukifika tutaona mbele kule kutoka kwenye hekalu la Suleiman ambao sasa hivi ni msikiti ambao wanashindaniwa, kuna mbele yake ndipo walipokuwa Ibrahimu aliamuriwa na Mungu amtoe mwanawe wa pekee kwenye Mwanzo 22, amtoe mwanao wa pekee. Utasoma, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Hey Ibrahimu," akasema mimi hapa. Akasema mchukue mwanao, mwana wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka za kuteketezwa huko mojawapo ya mlima nitakayokuambia. Kwa hiyo mlima Moria uko maeneo hayo, tukifika tutaona. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Yerusalemu imejaa historia. Na sasa tutashuka kwenda Getsemane. Hii ni kukuonyesha kwa ufupi kwamba tuko Israeli na jinsi ambavyo ni mji wa historia, ni mji ambao uko wazi kibiblia, na tunambariki Mungu kwa ajili ya kutusikiliza na kutufuatilia. Mungu akubariki sana sana. Sawa sawa na ilivyoandikwa katika Mathayo 26 kuanzia mstari wa 36 na kuendelea. Biblia inasema Yesu akaja na wanafunzi wake mpaka Getsemane, akakaa hapa kuomba. Hapa ndipo alipoomba mara tatu. Aliomba mara ya kwanza akijitenga na wanafunzi wake. Baada ya muda akawarudia, akakuta wamelala, akawaambia ombeni pamoja nami. Na maombi yake alikuwa anasema jinsi ambavyo Baba ikikupendeza, akimuomba Mungu kwamba kikombe hiki kiniepuke, maana alikuwa akitoka hapa anajua anakwenda msalabani. Hapa ndipo alipoomba mara tatu, wanafunzi wake wakiwa wamelala, akamwambia basi laleni. Hatimaye yule anayekuja kumsaliti akasema sasa amekaribia, twende zetu. Hapa ndipo Getsemane, na hiyo ndio mzaituni ama olives. Kwa hiyo na inasadikiwa ni miaka 2000 iliyopita mzeituni ulikuwepo kati ya mji mingine, na kwa sababu hiyo hapa ndio Getsemane, na pembeni unakuta wamejenga makanisa ya Katoliki kwa ajili ya watu wanapokuja pia wanaomba. Kwa hiyo hapa ndio Getsemane, na alipotoka hapa ndipo alipokamatwa kwa ajili ya kwenda kwa mashtaka na hatimaye kwenda kushtakiwa. Nataka niseme wakati ambapo mtu anapofika mahali pa mwisho pagumu, bado mtu ataweza kumng'ang'ania Mungu. Yesu alisema ikiwezekana, anamwambia baba yake kwa ridhaa yake, sio mapenzi yake, maana baba yake alitaka apitie kwenye haya mapenzi ya kupitia msalabani. Alisema ikiwezekana, naomba kikombe hiki kiniepuke. Lakini Yesu akasema si kama mimi nitakavyo, lakini kama wewe upendavyo Baba. Kwa hiyo aliachilia mapenzi ya Mungu yafanye kazi. Watu wengi hawaachilii mapenzi ya Mungu. Yanapokuja mambo magumu, sengine Mungu anataka upite hapo ili Mungu apate utukufu. Watu wengi hawataki. Watu wengi wanataka kujitetea kwa jinsi ya Biblia, kwa jinsi ya nafasi zao, lakini Biblia inasema Yesu alipokuja hapa Getsemane, yeye aliyatafuta mapenzi ya baba yake. Akasema si kama nitakavyo mimi, lakini angetaka mimi ungeniepusha, lakini kama utakavyo wewe. Ndiposa baadaye akaja akasalitiwa, akauzwa na Yuda.
Na tunaona jinsi ambavyo hatua yake ya mwisho ni kwenda msalabani, lakini hapa ndipo Getsemane. Nami nambariki Mungu sana kwa kutufikisha hapa Getsemane, ambapo Yesu aliomba kwa dakika zake za mwisho kwa ajili ya kwenda msalabani. Na kupitia msalaba leo tumejua neema ya Mungu. Leo sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo hii ni Israeli. Mungu akubariki sana. Tunafurahi pia hata kutufuatilia. Jina langu ni Bishop Sumbe, nikiwa pamoja na watumishi wenzangu tuliofuatana nao. Niseme tu asante sana. Mungu mwema akubariki na aibariki Israeli, na Mungu aibariki Tanzania. Amen.